Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo nafikiri pamoja nasi kila siku, maana tunayemwabudu ni Yesu Kristo ambaye ni Emmanuel, ambaye yuko kila mahali, kila sehemu na kila nyakati, anaonekana na kila wakati. Hivyo basi ni jambo la kushukuru kwa sababu tunaye Mungu ambaye yu hai, tunaye Mungu ambaye bado anaishi siku zote za maisha yake na maisha yetu yupo pamoja nasi. Hajawahi kutuachilia hata siku moja. Ni jambo la kushukuru. Hivyo basi acha tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako na utukufu wako. Asante kwa ukombozi wa dhambi. Asante kwa sababu upo pamoja nasi kila siku, kila tuamkapo na kila tuwadhapo unayatenda. Yesu, tunataka kula tena neno lako. Tunaomba nguvu zako na uwepo wako wa ajabu uwe pamoja na kila atakayelisikiliza, ili Kristo aifurahie neema yako na neema zako na rehema zako na amani iliyomo ndani mwako. Na kwa sababu Mungu pamoja nasi, na katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amina. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutajifunza neno fupi sana ambalo linazungumza kwamba nini tufanye ili tutoke katika hali ya umaskini. Nini tufanye ili tutoke katika hali ya umaskini? Nini tufanye? Kwanza, umaskini ni nini? Kitu kinachoitwa umaskini, sera zake ni zipi? Umaskini ni kitu ambacho chaweka mtu kuishi yupo kama hayupo. Yaani mtu huona kama vile mambo yote kwake ni kama mzigo, kwa sababu lolote atakalopenda kulifanya huona kama halina uwezekano, maana hana uwezo mpaka mtu ufikia ngazi ya kujenga magorofa katika kinywa chake. Ndo sera za umaskini. Kinamfikisha mtu kuanza kujenga magorofa na kinywa, hana uwezo. Umaskini huo yaani ni kitu kisichokuwa kizuri katika maisha ya mtu. Na mtu anapokuwa maskini huwa anamilikiwa na watu hata wasioweza kummiliki. Anafanyiwa vitu na watu wanaona hawa kabisa hawastahili, lakini wanamwendesha kwa namna hiyo kwa sababu hana uwezo wa kulifanya lile jambo. Kwa hiyo anakubali matokeo yote ya kudharauliwa kwa sababu hana uwezo. Yaani umaskini umemfanya kuwa kwa hali ya namna hiyo. Mtu unamwona huyu kabisa anavyovitenda sio vizuri, lakini unakubaliana na hiyo hali kwa sababu hauna uwezo. Hivyo basi ni lazima tutafute namna ambayo yawezi katusababisha sisi kuondoka katika hiyo hali ya umaskini. Kwanza ni jambo kwanza la kutafuta, je, ni halali sisi tuliokoka kuwa na fedha? Au ni halali kwetu kuwa matajiri? Au ni halali kwetu kuondoka katika hali ya umaskini? Au ni kwetu sisi tuendelee kuitwa maskini? Mimi naweza nikakwambia kwamba ni halali sisi kuwa na fedha. Fedha ni nzuri, lakini ukizitumia vibaya ndizo zinakuwa vibaya. Pesa ni nzuri, aweza kuwa matajiri ni vizuri, lakini utajiri ukiutumia vibaya ndio unaonekana kuwa mbaya. Jina la Bwana barikiwe. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 8:20, Mathayo 8:20, Yesu alipokuwa akizungumza na mwandishi mmoja. Tuisome kitabu cha Mathayo 8:20. Kinasemaje? Mathayo 8:20 inasema, Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Huyu ni Yesu wakati alipokuwa hapa duniani akiwa akizungumza na mwandishi mmoja.
Aliyekuwa akitaka kumfuata Kristo popote anapokwenda. Yesu akamwambia kwamba mimi sina mahali pa kukaa, lakini baadhi ya vitu vilivyopo hapa chini ya dunia vinavyo sehemu za kukaa, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kukaa. Nini iliyokuwa sababu ya Yesu kuzungumza hivyo? Kwa sababu kwanza Yesu alikuwa akiitendea kazi sehemu yetu sisi ya umaskini, yaani sehemu yetu ya hapa duniani. Kwanza la kwanza, yeye hakuwa mtu wa dunia hii, alikuwa mpitaji, anaondoka. Alikuwa amekuja kumalizia mission yake na aondoke. Yaani hivyo basi vitu vya dunia hivi si vitu vya ajabu sana kwake, maana yeye anaondoka. Na pili, aliishi katika hali ya umaskini kwa sababu ya sisi, mimi na wewe, tuingie katika hali ya utajiri. Hivyo basi, yaani yeye alikosa makao, alikosa sehemu ya kukaa kwa sababu yangu mimi na wewe tupate mahali pa kukaa, au tupate mahali pa kuishi, au tupate maisha yaliyo mema. Ukiangalia katika Wakorinto wa pili 8:9 inazungumza, Wakorinto wa pili 8:9 inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, yangu mimi na wewe, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani kwamba Yesu alipokuwa hapa chini ya jua alikuwa maskini. Yaani hali ya kimaisha yake yeye Kristo ilikuwa ya ngazi ya chini sana, kwa sababu ya mimi na wewe tuwe matajiri. Yaani ni haki yetu mimi na wewe kuwa matajiri. Kuwa nini? Kuwa matajiri. Yaani kutokuwa maskini. Yaani uhalali wangu mimi na wewe ni sisi tuishi maisha yaliyo mema, yaliyompendeza Mungu, yaani yale aliyoyatendea kazi hapa chini ya jua. Yaani si halali sisi kubaki tukiwa maskini. Ni vizuri tuishi tukiwa matajiri, au tuishi tukifanyeje tusipokuwa maskini. Jina wabarikiwe. Yaani tulizungumza kwanza, ni haki yetu sisi kuwa matajiri. Yaani si vibaya aliyeokoka kuwa tajiri, lakini inakuja kuwa vibaya ikiwa utajiri huo unautumia kwa namna gani? Yaani unautumia kwa njia gani? Yaani utajiri unakupelekesha kwa namna gani? Yaani umechukua utajiri huo kama sehemu ya maisha yako kuliko kumheshimu Mungu. Hapo utajiri wako unaonekana una ubaya. Hapo unaonekana una ubaya. Kama vile Methali ilivyotuambia, kitabu cha Methali 8:17 hadi 18. Hapo inatuambia utajiri ulio bora na utajiri ulio mbaya. Methali 8:17 hadi 18 inazungumza hivi: Na wapenda wale ni wanipendao. Huyu anasema ni Yesu anapenda wale ambao wanampenda yeye. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, ziko kwake Yesu. Lazima tumtafute yeye. Naam, utajiri udumuo na haki pia uko wapi? Uko kwake Yesu. Yaani utajiri na heshima na utajiri unaodumu uko ndani yake Yesu. Na huyo Yesu ambaye utajiri unaodumu uko ndani mwake, ndo huyo alikuja kufanyika maskini kwa sababu mimi na wewe tupate huo utajiri uliomo ndani mwake ambao unadumu. Yaani inataka kutuambia kwamba papo utajiri ambao hauwezi ukawa umedumu. Aidha kuna utajiri usiodumu. Ndo ule utajiri ambao watu hutoa kafara, hutoa baadhi ya wanafamilia, Hutoa baadhi ya vitu ili ushikilie maisha yao. Huo utajiri wa namna huo waweza ukaisha kwa namna yoyote, aidha kwa wakati wowote, kwa sababu ni utajiri ambao hauwezi ukadumu. Baadhi ya tajiri ambazo zimedumu ni kama vile Bwana Sulemani aliyekuwa na hekima ya ajabu, aliupata utajiri mzuri ndani ya Kristo, na Sulemani akawa tajiri wa ajabu. Mpaka sasa hivi hakuna aliyeufikia utajiri ambao Sulemani aliufikia, kwa sababu utajiri wa Sulemani ulitoka ndani ya Kristo. Kwa hiyo ili tuonekane tunao utajiri, ili tutoke katika umaskini, kwanza tumtafute Kristo. Ndo jambo la kwanza, tumtafute Yesu. Yaani utajiri wa kweli umo ndani ya Yesu. Na Yesu tayari ameshatutumikia sehemu yetu ya utajiri. Yaani tunayo haki kuwa matajiri. Kwa hiyo ikiwa tunaupenda utajiri, lazima tuje ndani ya Kristo. Yaani utajiri wa kweli umo ndani ya Yesu. Na Yesu sehemu yetu ya maisha ya kimwili huu, yaani nguo, yaani sehemu ya kulala, yaani sehemu ya kupumzisha akili na miili yetu, tayari ameitumikia, kwa sababu yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo hivyo basi ni haki ya kila Mkristo kuwa na maisha mema. Ukiwa na maisha mema sio kumaanisha wewe ndo umekuwa umemkataa Kristo, ambao baadhi ya watu wanaonekana wanakuwa wanachukua kwamba ukiwa tajiri ndo unaonekana mtu wa shetani. Sio watu wa shetani waliofanikiwa tu. Yaani sisi tunakuwa tunajisahau kama Mungu yeye ndiye anayefanikisha zaidi, na walio ndani ya Kristo ndio ambao wanapaswa kufanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Abraham walifanikiwa, walikuwa Wakristo. Wakina Ayubu walikuwa matajiri wa hali ya juu wa kutupwa. Nikakwambia kina Sulemani walikuwa matajiri wa hali ya kutupwa. Ina maana kwamba ndani ya Kristo ndimo mulimo utajiri wa kweli, kama vile nilivyokuambia katika kitabu cha Methali. Ukihitaji utajiri wa kudumu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Jambo la kwanza nilikwambia, njoo kwa Yesu. Ndani ya Yesu ndimo ambamo mlimo nini? Utajiri wa kudumu. Huu mwingine ni utajiri usiodumu ambao hauwezi ukamalizika siku na saa. Utaua watu, utaua watu, utaua watu, utaua watu ili upate mafanikio. Siku ikigundulika ya kwamba unaua watu, unakuja kufanyeje? Kuaibika. Na ukiaibika utajiri wako hautadumu, lazima utaisha. Baadhi ya wengine hutumia vidole vya mili yao vinakatwa katwa, vinakatwa katwa. Yaani unajitoa vidole vyako kwa sababu uwe tajiri. Mwisho utamaliza vidole vyote vya mikono, unamaliza vidole vyote vya kwenye miguu, mwisho unafanyeje? Utajiri wako unaisha. Watakuomba ingine nini? Wanakuomba moyo wako, kifupi unakufa. Yaani huo ni utajiri usiodumu. Hiyo basi ikiwa unahitaji utajiri unaodumu, uje kwa Yesu. Ndipo ambapo pana nini? Pana utajiri unaodumu. Unaodumu. Kwa nini nikwambie uje kwa Yesu? Acha tuangalie kwenye wakati Petro, Bwana Petro alikuwa ni mjanja sana katika wanafunzi wa Yesu. Ni baadhi ya mwanafunzi ambaye alikuwa akiuliza maswali, hakuwa mwanafunzi mzembe. Alikuwa akiuliza swali kwa sababu yeye hakupenda kuwa mwanafunzi mbumbumbu. Kitabu cha Marko 10:29-31. 10:29-31, kitabu cha Marko kinazungumzaje? Acha tuangalie 29. Nasema hivyo. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Petro anamwambia Yesu, tumeacha yote, yani mimi na wewe ambayo tumeacha yote tumemfuata Yesu, tumekufuata wewe. Aha, mwambia hakuna. Sasa tulisema tuanze Tuanze 28. Na Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. 29. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. 30. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu wa kiume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Yaani mfuate Kristo, na mahali unapomfuata Kristo unaacha yote ambao ulikuwa ukiyafanya nyuma, unamfuata Kristo kama Petro alivyoambiliwa hapa. Hakuna aliyeacha vitu vyote akawaacha wazazi, akawaacha ndugu, akaacha vitu vingine vyovyote, akanifuata, akabaki alivyo. Hapa duniani lazima upate 100% na mbinguni uzima wa milele. Yaani wewe unachotakiwa kukifanya ili uondoke katika maisha ya umaskini uingie katika maisha ya utajiri, cha kwanza acha yote unayoyatenda na kumfuata Kristo. Uache yote. Kuacha yote inamaanisha nini? Yaani ikiwa wewe kabla hujaokoka ulikuwa mzinifu, ikiwa wewe kabla hujaokoka ulikuwa na baadhi ya njia ambayo ulikuwa uzikitumia kwa kupata pesa, unapaswa kuziacha na kumfuata Yesu, kumtegemea yeye. Mahali umeweka maisha yako yote kwake, hapo unaanza ona maisha yako yanaanza kunawili. Yaani maisha yako, mwili wako, yale mahitaji ya mwili yanaanza kupata faida hata usipoyaomba. Yaani ili utoke katika umaskini, uache yote na kumfuata Kristo. Ili utoke katika maisha ya umaskini, uache yote na kumfuata Yesu, kwa sababu kwa Yesu ndiko kuliko utajiri unaodumu, ndiko kuliko utajiri ulio na heshima. Sasa wewe ukiwa na utajiri kwa sababu ya kuua watoto wa watu, je, huo ni utajiri wa heshima? Si utajiri wa aibu huo. Ukiwa na utajiri kwa sababu ya wizi, huo ni utajiri wa heshima? Si ni utajiri wa aibu huo? Wewe unaonekana ni tajiri kwa sababu uko mwizi, unaenda iba vya watu ndo unaonekana una pesa. Ili kwako kuonekane kuna TV lazima uibe kwanza. Ili wewe uonekane unavaa vizuri lazima uibe nguo ya watu. Si aibu hiyo? Siku ukishikwa si ni aibu? Sasa ikiwa unapenda utajiri ulio bora, mfuate Yesu, utauona utajiri ulio bora, kwa sababu Yesu atakufundisha namna ya kuacha kuiba, utoke katika wizi, anakupa njia iliyo sahihi. Na jambo la pili, tunapaswa tumuhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya mwilini pia, kwa sababu Roho Mtakatifu atatupa njia ili uondoke katika umaskini, pia ujue njia ya kuondoka katika huo umaskini, namna gani utaondoka ili uende katika utajiri. Roho Mtakatifu atakuongoza hiyo njia, na hiyo njia ni ndani ya Yesu peke yake. Hatakufundisha namna ya kupata njia ya kufanikiwa, na hautofanikiwa nje ya Kristo. Kwa hiyo inatubidi kama Wakristo lazima tumfuate Yesu kwanza ili tutoke katika umaskini, tuyaache yote kama Petro alivyoambiliwa ya kwamba mnamo faida wa wale waliomfuata Kristo. Unaona, wewe ulioacha vyote usijione kama vile unajiona katika mwili wako ya kwamba hapa mbona sioni lolote ndani ya Kristo. Hapana, hivyo ulivyo hauko maskini wewe, na wala usijitamkie mimi ni maskini. Hapana, hakuna aliye ndani ya Kristo aliye maskini. Yaani, ikiwa tunayapenda mafanikio lazima tuyatafute ndani ya Kristo.
Ikiwa tunapenda maisha mema, lazima tuyatafute ndani ya Yesu. Njoo kwa Yesu, wewe ambaye bado unaikalia katika maisha ya wizi. Hayo maisha unayokalia ya kuiba yatakusababisha aibu ambayo watoto wako watashindwa kuzungumza hapo mbele ndani ya kundi la wanzao kwa sababu ya wizi ambao umeikalia. Njoo kwa Yesu ukaupate utajiri wa kudumu. Njoo kwa Yesu ukaupate utajiri ambao utakufanya wewe kuwa na thamani ndani ya jamii. Kila siku kushikwa wizi, kila siku wewe ndo mchawi, kila siku wewe ndo yani unaenda na ibeba vya watu, unaona inapendeza? Kwa hiyo ni vizuri uangalie katika maisha yako upate maisha yaliyo mema ambayo haitosababisha maswali ndani ya wengine watu, itavutia wengine kukufuata. Hivyo basi, ikiwa unapenda utajiri, ikiwa unapenda mafanikio, mfuate Yesu. Ikiwa unapenda kufanikiwa, mfuate Yesu. Mafanikio ya maisha yako utaiona, na Mungu azidi kukubariki na kufanya maisha mema zaidi. Umaskini usitajwe ndani yako tena. Maisha yako yazidi kuonekana yanavutia, maisha yako yazidi kuonekana yananawili, uonekane unachapa hatua. Maadui zako walio karibu yako wakuone wewe umefanikiwa, ili mioyo yao ipate maumivu makali. Katika jina la Yesu, amina.